Uko safi sana. Haya, tayari ni kujibu swala muhimu sana kuwa tulizungumzia ya kuwa mwenye kufanya kheri yoyote, hatukusema mwenye zaka tu, kheri yoyote afanye, lengo na makusudiwa ni kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Kwamba wewe si muhimu watu wakujue, uwe madamu umfanyiao akujua, huna haja. Tukasema Waswahili wasema tenda wema wende zako. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na aya nyingine atuambia limithli hadha falyamalil alamilun, mfano wa haya mazuri fanyeni, mfano wa haya mazuri shindanani. Yatakiwa kushindana katika mambo mazuri, ni kushindana katika kufanya, si kushindana katika kutajwa. Tupo? Kwani wewe ukijenga misikiti 10 na mimi nikamwita huyu ndo nizengelea mahala 20 kwa taka misikiti, lakini sitaki ijulikane ni mimi, tajengeka ikijengeki? Ukasikia tena ule aliokuwa amejenga 10 amejenga 20, bwana si nimekwambia 20 zengea, upo wewe? Hako kamwe atakaye kupewa contract. Nilikuwa mmekupa mingapi? Sasa ongeza tena 10, ngapi? 30. Mmesikia tena ule ameongeza 20, kamwita bwana, ilikuwa ni ngapi? 30, nitaka 40. Takuwa sishindani naye watu, lakini wajua. Kwa hiyo kunao njia za kushindana bila ya watu kufanya nini? Kunijua. Upo? Lakini sio kweli yawaweza kuwa wajua kuwa mkweli si mimi, si ustadhi atakayekuambia wewe wafanya kwa ajili ya watu wala hufanyi kwa ajili. Ni nani atakaye kukujua wewe? Umeona Mungu asema ni yeye siku ya kiyama, hata si malaika, yeye atakwambia kadhabta, mrongo, sababu yeye ajua moyo wako. Ikiwa wewe wafanya ni kuwashajiisha wenzako waone mimi nimefanya na nyinyi fanye, mufanye nini? Mufanye. Mimi nimejenga na nyinyi mufanye nini? Mujenge. Mimi nimetoa na nyinyi mfanye nini? Mumtoe. Mimi nimesomesha, peleka watoto hawa na hawa kwenda kusoma, na nyinyi mshajiike mpate kufanya nini? Kusomesha. Lakini Mungu ajua nia yangu kwamba hata lau na alama kuwa ni kweli, lau kesho wewe umepeleka watoto 10 kwenda kusoma dini, kesho wakaambiwa wale watoto 10 kumbe mimi nilikuwa nikisikia mpelekwa na Hassan Khalifa, kumbe hata si Hassan Khalifa, ni Adil aliwapeleka. Oh, ni mimi. Oh. Wewe wataka kuwajulisha watu, utakumjulisha Mungu? Umeona hapo tofauti? Tofauti yaja wakati unajua kile hichi kipande cha udi ukikinuka ya huwezi kukisikia, lakini kitie motoni kitadhihiri kwamba kipande cha kuni au kipande cha udi. Leo nilio na vipande, udi mzuri, ete makaa, usitie naja kutia makaa mzuri. Ukweli hapa ndo utadhihiri. Sasa wakati pale watu watakapotaja kwamba ile kheri aifanyayo ni mtu mwingine sio wewe, utareact vipi? Upo? Upo? Mimi kweli nilifanya, na mimi nikasema sina nia mbaya, sitaki kujulikana, si kwa ajili ya shuhura, si kwa ajili ya kujitangaza, ni kwa ajili ya nini? Ya kuhimiza wenzangu, si ndio? Kuwapa nishati wenzangu wafanye, kuwashajiisha wengine nao watende, si ndio? Fi dhalika falyatanafasil, tushindane. Nataka mashindano. Lakini sasa wakati kukitoka bwana musabaka wa Qur'ani, ule amefanya musabaka wa Qur'ani na sisi Shibu tunataka kufanya musabaka wa Qur'ani, huku kumetolewa alohifadhi juzu 30 atapewa gari Mercedes. Wewe kule ukasema atakaye kuhifadhi juzu 30 atapewa V8 au be my wife. Sawa? Sasa lakini wakati kusema sponsorship hapa, alo sponsor ni sharikatu Al-Qaswa la kupeleka watu haija. Mimi ndo nilotolea V8.
Kisha nyumtaja mwingine. Umeona sasa hapa sasa ndo kumedhihiri. Wewe kumbe ulifanya watu wakujua, hukufanya Mungu afanye nini? Akujue. Sababu kama ni Mungu hata wamtaje nani? Kwa Mungu atakaye kuandikwa. Kwani hivi kweli leo tuseme msikiti huu wajulikana mwenyewe ni nani? Niseme jamanini, kuanzia leo ni mimi. Kwa Mungu pia itaandikwa mimi? Ha? Si ajulikana aliojenga msikiti? Msikiti ukiuliza jina huitwa masjidi nani? Hoyo Shibu, simuhisi mimi. Hoyo Shibu. Leo badilisha pale andika Masjid Izuddin. Ni kweli kwa Mungu pia itabadilishwa? Hakuna. Kwa hiyo kiwa wewe wafanya kwa Mungu na wajua kwa Mungu ni Mungu ni Mungu, hauwezi kumpigia tipo kwamba si ofisi ya Nairobi kwamba title deed ni ya fulani, wewe mwenyewe huyu mara huyu mtu tu akwambia hii yangu. Hakuna huko. Usizoee kuishi maisha ya Kenya ukaona kuhongana hongana mpaka kwa Mungu kuna kuhongana. Hakuna. Na watu tamaa yao kwamba wamezoea kuhonga hapa Kenya, huona hata kwa hoko akenda malaika atampiga tipu, utakula kofi. Umefanya amali njema sawa sawa, utatakabaliwa. Kufanya utakula kibano sawa sawa. Kwa hiyo kushindana kuko, kushindana kwatakiwa, kushindana. Na wakati wa Mtume swalla sallam watu walikija, ya Rasulullah, mimi nitakwenda jihadi. Mwingine ambiwa wewe una ruhusa. Ya Rasulullah, lakini huyu lompa ruhusa haniwezi mimi. Ataka kujionesha, hataki. Ataka, lakini lillah. Ni kweli Mtume amuuliza yule kijana, ni kweli asema huyu? Ya Rasulullah, yeye ndo haniwezi. Hapambanani. Mtume awapambanishe jamaa, yani ngumi kutaka kutukuliwa kwenye nini? Washikane mareka. Mpaka mwangu. Simekwambia mimi mtume, umeniona mimi ni mdogo tu, lakini huyu haniwezi hata siku moja baba. Umeona? Ni kujionesha, sikujionesha? Lakini la, lillah. Lillah. Kia hapo kweli utataka we niachie mimi. Mimi upanga uniingie. Songea, songea. Yatakiwa tanafus. Mtu ameweka musabaka wa juzu 30, wewe weka juzu 25. Wewe ameweka kwa 30,000 juzu 25, wewe weka juzu 25 kwa 40,000. Himiza, himiza watu, lakini tuangalie na ya muhimu. Tuangalie. Kwa hiyo katika Uislamu kuna vitu vaitwa ulawiyat, first priority. Hivi sasa kumpeleka mtu umra au hija na kulisha wale walioko kwenye ndaa, wewe maana kwenda kumpeleka mtu hija wataka nini? Thawabu, si ndio? Wallahi pale ni 100%. Lao wewe una safari ya umra ukaiacha, pesa zako ukazipeleka wapi? Kwa wale wenye njaa wale. Pale umempata Mungu direct, direct, huna kumtafuta. Lakini Maka ukifika bidii yako baba, Maka ukafika ni bidii yako. Lao wewe kule Maka ukazunguka angalia hawa wanawake wawa, hawa wanawake wawa, hawa. Lakini kule ukishakuzipeleka wewe kaa subiri, zaingia tu sasa. Waambiwa luqmatun fi batnin jai'in khairun min iqamati mi'atu jami'in, tonge moja katika tumbo la mgonjwa la maskini mwenye njaa ni bora kuliko kujenga misikiti ya Ijumaa 100. Tonge moja tu ukalitia kwenye tumbo la mwenye njaa, luqmatun fi batni jai'in khairun min iqamati mi'atu jami'in. Unaona?
Mashallah.
Unaona?
Mashallah.
Kwa hiyo first priority ni muhimu watu kuhimizana, tushindane, sio usiwe kama tulikwenda mahala kutembelea, akasimamishwa bwana mmoja ni mheshimiwa Muislamu yeye kwa musabaka wa Qur'ani, akasema mashallahu, tumefurahi leo kusikia watoto wadogo wamehifadhi juzu 30, inshallah mwakani tutaka wafike juzu 50. Muislamu si Muislamu wa ati, Muislamu wa kuzaliwa.
Lakini pia Qur'ani hajui juzu ngapi. Sasa yeye aseme mimi niko tayari kutoa kwa kila juzu 1000, akihifadhi ya 30 30, akihifadhi 50 tampa 50,000. Ha? Mimi mwambie akihifadhi juzu 100 halaki nzima nitatoa mimi. Maskini hajui kamwe kama lakini maskini ataka kuhimiza. Nataka kuhimiza, kuna watu Mungu atawalipa kwa ile nyoyo zao njema. Tumefahamu ha? Nafikiri tumemaliza. La mwisho hilo.